Rais John Pombe Magufuli ameliagiza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na Suma JKT kuanza mara moja ujenzi wa uzio katika eneo lote la machimbo ya madini ya Tanzanite lililopo mji mdogo Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara ili kudhibiti wizi na uuzaji holela wa madini ya Tanzanite. Tujiunge na Jamila Omar kwa taarifa kamili.
Akiwa ameongozana na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa na viongozi wengine wa serikali, wataalamu na wanasiasa katika mji mdogo wa Mererani wakati wa uzinduzi rasmi wa barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 26 ya Kia Mererani, Rais Magufuli ameendelea kusisitiza kuwa ni lazima Watanzania wajipange vyema katika kulinda rasilimali za taifa hususan Tanzanite ili iweze kuwanufaisha Watanzania wote na taifa kwa ujumla.
Ili kusudi tuzuie kwanza wizi. Eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D, ninaagiza Jeshi la Wananchi kupitia Suma JKT na wengine waanze kulijenga ukuta eneo lote, na kazi ifanyike haraka. Wataweka fensi juu na wataweka kamera, patakuwa na mlango mmoja. Hata kama utaweka Tanzanite itaonekana.
Aidha, Rais Magufuli ameongeza kuwa kuanzia sasa biashara ya madini ya Tanzanite yote itakuwa ikifanyika katika mji mdogo wa Mererani na si vinginevyo, shabaha ikiwa ni kuwanufaisha wakazi wa eneo hilo.
Na tunataka soko la Tanzanite liwe hapa Simanjiro wala isiwe
Awali akitoa taarifa rasmi ya mradi wa ujenzi wa barabara hiyo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kukamilika kwa barabara hiyo kumechochea kasi ya maendeleo katika mji wa Mererani, huku mbunge wa Simanjiro James Ole Millya na mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera kwa pamoja wakitoa kilio na changamoto ya wananchi ambayo ni maji.
Aidha, barabara hii imerahisisha mawasiliano kati ya machimbo ya Tanzanite eneo la Mererani na eneo la uwekezaji la Mererani na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro pia.
Inasikitisha sana leo mahali hapa ukiambiwa wanachota maji kwa lori kutoka Arumeru, kutoka Hai, wakati mali hii yote iko hapa kwetu. Inasikitisha.
Mererani kuna matatizo ya maji. Hii ndio kero kubwa. Kama mkuu wa mkoa ninapokuja hapa ninaambiwa maji.
Mara baada ya sherehe hizo, Rais Magufuli amerejea jijini Arusha ambapo atakuwa na mapumziko ya siku moja kabla ya kuhudhuria sherehe ya kutunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi kundi la 61 mwaka 2016 itakayofanyika Septemba 23 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Jamila Omar, Channel 10,